Leo tuna ujumbe ambao una kichwa kinachosema tunza uthamani wako ili Mungu akufikishe alipokutengenezea. Tunza uthamani wako ili Mungu aweze kukufikisha pale alipokutengenezea. Wanadamu walipotokea huku duniani walitokea kwa sababu yeye aliyetaka watokee aliruhusu watokee. Wanadamu walipozaliwa walizaliwa kwa sababu yeye aliyetaka wazaliwe aliruhusu wazaliwe. Hakuna mtu aliyekuja bila sababu duniani.
Amen.
Na hakuna aliyekuja kwa shauri lake mwenyewe. Kama Kristo alivyotumwa duniani ndivyo nasi tulivyotumwa. Sema amen.
Amen.
Kila mmoja ana sababu ya kuujia ulimwengu. Mungu katika kuiendeleza sayari hii inayoitwa dunia aliwatoa wanadamu mbalimbali aliowavika mwili baada ya kutoa roho kwake, yaani uzima, akauweka kwenye huo mwili ulio nao ili ukae duniani kwa muda uliokusudiwa na mbingu au ulioamriwa na mbingu, kwa lengo la kutimiza kusudi maalum la kiungu na sio la kwako, kusudi maalum la kiungu. Wengine walikuja ili wawe wahubiri wa injili kama mimi. Wengine wamekuja ili wawe viongozi mbalimbali katika kuendeleza dunia hii. Wengine wamekuja kwa makusudi ya kisayansi, wengine wamekuja kwa makusudi ya kisiasa, wengine wamekuja kwa makusudi ya kiuongozi na utawala, wengine walikuja wawe judges, wengine walikuja wawe mawaziri, wabunge na kadhalika, katika kuifanya dunia iweze kuwa mahali comfortable, mwanadamu aishi kwa furaha na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo isingefaa wote watolewe na Mungu, wote wawe wachungaji, kwa sababu wangemchunga nani? Isingefaa wote watokee wawe waimbaji, isingefaa wote watokee wawe wakulima, isingefaa wote watokee wawe waalimu, wangemfundisha nani? Lakini katika ile jambo tunaita kitaalam balance of the world, Mungu aliwatoa watu wakawa na nafasi mbalimbali, aliwaumba wawe jinsi walivyo, akawapa uwezo na akili za kufanya vitu fulani fulani ambavyo alikusudia viwepo. Wengine wamezaliwa huku duniani waje wakazae aina fulani ya watoto ambao Mungu anawahitaji kwa ajili ya vizazi vijavyo. Yaani mwingine alikuja tu kwa sababu ya issue ya uzazi. That's all. Mwingine alikuja aje akawe mkufunzi. Mwingine amekuja aje awe mfanyabiashara. Mwingine amekuja awe mkulima, mwingine amekuja aje awe mwalimu, mwingine amekuja awe mfugaji, kadhalika na kadhalika. Sasa katika kuliendea hilo au katika kuitimiza mission ya kimbingu, huo mpango wa kimbingu wa wewe kuwepo duniani, hilo kusudi la Mungu la kukuumba kukaa duniani, itabidi ulinde hicho, maana hicho ndicho uthamani wako wewe. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Thamani yako ni wewe. Hebu sema thamani yangu ni mimi.
Thamani yangu ni mimi.
Sasa wewe ni nani? Kwa neno la Kiingereza wanasema who are you and what are you? Who are you means what is your name? We want to know your name and other particulars. Lakini what are you? What are you? We are talking about purpose of being created. Sema amina.
Amen.
Kusudi la kuumbwa, kusudi la kuletwa duniani na Mungu. Wewe ni nani? Mwingine amezaliwa awe rais, mwingine amezaliwa awe mbunge, mwingine ni mwalimu, mwingine ni mhandisi, injinia. Amekuja duniani awe injinia, atutengenezee barabara hizi. Amekuja duniani awe mchoraji, amekuja duniani awe planner, awe designer. Amekuja duniani ili afanye kilimo. Amekuja duniani kubuni vitu ambavyo havijawahi kuwepo. Anaitwa genius. Amepewa akili nyingi kuliko wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa lile lililokuleta duniani ndilo linalokupa uthamani. Mungu akutendee sawa na hicho ulichoamini. Kile kilichokuleta duniani ndicho kinachokupa uthamani. You are nothing, wewe si kitu kabisa kama kile kilichokuleta duniani hakitadhihirika. Wengine walikuja waje wakafungue makampuni, yaani mtu amekuja ni single entity, lakini amekuja duniani alipokuja duniani amekuja kwa ajili ya wengi. Yaani atafungua shirika, atafungua kampuni, ataanzisha taasisi. Kila organization unayoiona duniani ilikuwa ni wazo la mtu mmoja. Unaposikia Umoja wa Mataifa ilikuwa ni wazo la mtu mmoja hapo mwanzo. Unapoona dunia hii ikiwa na mataifa mengi, Mungu alianza na watu wawili. Alianza na Adam na Eva. Leo tunasikia dunia ina watu wanaokimbilia bilioni 8. Lakini hapo mwanzo Mungu alianza na watu wawili. Mpango wa kiungu hauanzi na kundi la watu. Mpango wa kiungu unaanzaga na mtu mmoja. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hapo ulipo wewe ni mpango wa kimbingu. Hapo ulipo umebeba kusudi la kiungu liko ndani yako. Sema amina kubwa. Leo tumesema tunaombea watoto kwa sababu viko vitu, kuna hazina ambayo Mungu ameficha ndani ya watoto na inasubiriwa kwa vizazi vijavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini na wewe ni hazina, inawezekana ya sasa na baadaye. Hicho ulichokibebeshwa ndani, kwamba wewe una kampuni, kwamba wewe una shirika, kwamba wewe una taasisi, kwamba wewe ni kiongozi, hicho ndicho kitakachokupa wewe uthamani. Sema amina kubwa.
Amen.
Aina ya watoto utakaowazaa, kama ulikuja kwa ishu ya uzao, yaani kama Mungu alikuleta tu uje ukawazae watu fulani. Can you imagine mwanamke mdogo anaitwa Miriam aliyemzaa mtu aitwaye Kristo? Ni wapi habari zake hazitatajwa? Dunia yote imelazimika kumjua mwanamke huyu wa pekee. Hata kama haikumuona, lakini dunia imemjua mwanamke huyu wa pekee aliyepata neema kumzaa mtoto huyu wa pekee mwenye uungu ndani yake, aliyetenda mambo makubwa. Mwanamke huyu wa pekee aliyemzaa mtoto huyu wa pekee, dunia imelazimika kumjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi atakayemzaa rais wa nchi lazima atajulikana tu. Atakayemzaa waziri mkuu lazima atajulikana tu. Atakayemzaa mhubiri kama mimi lazima atajulikana tu kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kila kitu ulichokibeba ndani yako, kile kitu ulichokibeba ndani yako ndicho kinachokupa uthamani.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo hicho kitu kinachokupa uthamani wewe imekupasa kukilinda. Linda uthamani wako ili Mungu akufikishe pale alipokuandalia. Usipolinda uthamani wako hautafika pale Mungu alipokutengenezea. Utajikuta unapotelea njiani au utajikuta unaishia njiani. Wewe ni baraka inayotembea. Kabla shirika halijawepo, hilo shirika lilikuwa ndani ya mtu. Nataka nikueleze, familia inabadilishwa na mtu mmoja. No matter situation ya familia yenu imekaaje, inawezekana wako chini sana, wamedharauliwa sana, ni watu ambao hawajawahi kuonekana mahali popote, lakini Mungu amekuweka duniani wewe, yamkini wewe ndio utakayekuja kubadilisha mazingira ya familia na kuipatia familia heshima, maana Mungu ameweka kitu kisichokuwa cha kawaida ndani yako. Inawezekana nyumbani hajawahi kukaa kwenye nyumba ya fahari, lakini wewe Mungu amekuwekea uwezo ndani ili wewe uje ukaporomoshe mjengo ambao kila mtu atakapopita kabla ya kuwa huyo Mungu aliyekusudia awe. Sema amina. Na kama yuko adui anayefuatilia akijua atakuua, hatakuua kwa jina la Yesu. Yaani utafika pale alipokusudia Mungu ufike. Kama alitaka Ulichobeba. Hebu sema mimi ni kile nilichobeba. Rudia tena, sema mimi ni kile nilichobeba. Hebu sema mimi sio wa kawaida. Be blessed in the mighty name of Jesus. Receive it. Kila aliyebeba cha thamani, adui hutafuta kupigana naye kuondoa cha thamani. Anayempa mtu thamani ni Mungu mwenyewe. Hebu sema Mungu ndiye anawapa wanadamu thamani. You don't say it well. Sema Mungu ndiye aliyenipa mimi thamani. Hebu kamata moyo wako, kamata moyo wako kwa mkono wa kulia, sema hivi. Sema Bwana Yesu, ninaomba unifunulie ile hazina ya uthamani ulioweka ndani yangu. Hebu sema ule uthamani ulioweka ndani yangu ninataka kuufahamu kwa jina la Yesu ali hai. Ninataka kufahamu mimi ni wa namna gani, mimi nimeumbwa niwe nani. Bwana Yesu nifunulie, iwe kwa ndoto, iwe kwa maono, iwe kwa wahubiri, nifunulie hiyo siri kwa jina la Yesu ali hai. Hebu sema kwa jina la Yesu ali hai. Baba, ninakuomba usinyamaze, bali unifunulie hiyo siri ya kuumbwa kwangu kwa jina la Yesu ali hai. Sema tena kwa jina la Yesu ali hai. Rudia tena kwa jina la Yesu ali hai. Amen. Amini imekuwa kwa jina la Yesu. Amen. Tuanze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya. Isaya ile sura ya 43. Kumbuka tumesema Mungu ndiye anayekupa wewe thamani. Tuanzie kwenye Isaya 43 na tutasoma mstari ule wa 3 na wa 4. Isaya 43 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Hebu sema mimi ni wa thamani machoni pa Bwana.
Mimi ni wa thamani machoni pa Bwana.
Hebu zungumza vizuri. Sema mimi ni wa thamani machoni pa Mungu.
Mimi ni wa thamani machoni pa Mungu.
Okay, narudia mstari wa 4. Kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Amen.
Bado hujafikia baraka hii, na haujafika kwa sababu hujapata kusikia. Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Haleluya.
Amen.
Anasema atatoa watu kwa ajili yako na mataifa kwa ajili yako, kwa sababu wewe ni wa thamani machoni pake na tena wa kuheshimiwa. Oh, haleluya.
Amen.
Hebu sema kuanzia leo kwa jina la Yesu, naanza kuidai thamani yangu machoni pa watu kwa jina la Yesu ali hai. Sema ule uthamani wangu machoni pa watu naanza kuudai kwa jinsi ya rohoni kwa jina la Yesu ali hai. So you can see, Mungu anasema wewe ni wa thamani machoni pake. Yaani umeanza kuwa wa thamani machoni pa Bwana kabla ya kuwa wa thamani machoni pa watu. Sema amina. Mungu mwenyewe anasema atatoa watu kwa ajili yako. Hawa watu wanaotolewa kwa ajili yako wanatolewa wakutumikie. Sema amina. Yaani wao wakubariki, wanatolewa wakubariki, wanatumika wafanyike njia za wewe kufanikiwa, wanatumika, wanatolewa na Mungu ili wawe wasemaji kwa ajili yako. Yaani wewe hutapata taabu ya kutafuta kazi. Mungu atainua watu watakusemea kwenye makampuni, kwenye mashirika. Bwana atatoa watu watakaosema kwa ajili yako, watakao kusemea. Mungu atatoa watu, atatoa mataifa kwa ajili yako, kwa sababu wewe Mungu amekupenda na tena ni wa thamani machoni pake. Sema amen. Nazungumza na mtu wa thamani machoni pa Bwana. Sema amen. Wewe si wa kawaida. Sema amina. Unajidharau na kujiona duni, lakini mimi nataka kuanzia leo badilisha mentality yako. Change the way.
Way you think about yourself. Kwa sababu jinsi unavyofikiria juu yako mwenyewe sivyo Mungu anavyofikiria juu yako mwenyewe. Haleluya, haleluya. Anasema najua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ya kuwa ni mawazo ya amani, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mawazo anayokuwazia Bwana sio ya kutembea kwa miguu, ni mawazo ya kuendesha gari. Lakini mpaka utakapoacha kusema mimi ni maskini siwezi kununua gari, I'm telling you, uwezo wa kununua gari uko ndani yako. Sio pesa inaanza, pesa ni makaratasi tu, brothers and sisters. Pesa ni makaratasi tu tunayohitaji kuya collect ili tuyapeleke, tukabidhi, tuchukue gari. Lakini thamani ulio nayo ndicho kitu cha thamani zaidi kuliko fedha iliyo karatasi. Sema amina kubwa. Sio karatasi linaanza, ni wewe unaanza kwa imani ndani yako. You are somebody respected. Wewe ni mtu unaheshimiwa mbele za Bwana. Sio mimi ninayesema, ni neno. Yesu alisema, mjasoma kama ilivyoandikwa ya kwamba amesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu, na ikiwa aliwaita wana waliojiliwa na neno, na maandiko hayataweza kubadilika. Oh my God. Jesus, mimi ni mwana wa Mungu na andiko halitabadilika. Okay? Na kama nimekuwa mwana wa Mungu ni mrithi pamoja na Kristo. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Hebu sema Bwana ametoa mataifa kwa ajili yangu. Oh my God. Hebu nikusomee neno hili, you don't understand well. Warumi 10:10. Haunielewi, usiandike. Warumi 10:10, naomba usome hapa. Nataka uelewe imani ni kuwa na hakika. Inasema hivi: kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata akapata wokovu. Kinacholeta wokovu kwenye maisha yako ni kukiri. Sema amina. Hebu sema Bwana ametoa mataifa kwa ajili yangu.
Bwana ametoa mataifa kwa ajili yangu.
Mbona ukiri sasa hivyo? Sema Bwana ametoa mataifa kwa ajili yangu.
Bwana ametoa mataifa kwa ajili yangu.
Hebu sema Bwana ameshatoa watu kwa ajili yangu.
Bwana ameshatoa watu kwa ajili yangu.
Sema kwa sababu mimi ni wa thamani machoni pake.
Sababu mimi ni wa thamani machoni pake.
Haleluya. Haleluya. Hivyo ndivyo ulivyo. Hivyo ndivyo ulivyo. Shangazi anasemaje juu yako? Ba mdogo anasemaje? Ba mkubwa anasemaje? Wanakusema kwa maneno yasiyofaa, wanakuvunja moyo, wanasema huwezi kufanikiwa. Mungu asemi hivyo. Mungu anasema wewe ni wa thamani machoni pake, na ametoa mataifa kwa ajili yako, ametoa watu kwa ajili yako, na kwa hakika utafanikiwa, maana kinywa cha Bwana kimenena. Amen. Hao wanaosema sema kwamba hutafika popote, wao sio Mungu. Mungu wako amesema wewe ni wa thamani machoni pake, tena ni wa kuheshimiwa.
Amen.
Hebu sema mimi ni mheshimiwa. Anza kujipa thamani mwenyewe kwa jina la Yesu. Anza kujiposition mahali ambapo ulitakiwa kuwa kwa jina la Yesu. Amen, amen. Hebu angalia, Mungu akisha kufanya wewe wa thamani, pia watu huona uthamani wako. Hebu sema watu watauona uthamani wako.
Watu watauona thamani wako.
Angalia kwenye kitabu kile cha Samueli wa pili, Samueli wa pili. Mungu akishakufanya wewe kuwa wa thamani, watu wataanza kukuona wewe ni wa thamani. Samueli wa pili ile sura ya 18 na nitasoma mstari wa 3 na wa 4. Neno la Bwana linasema hivi: lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe u wa thamani kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hiyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Ni kuanzia mstari wa pili na watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wa pili hadi wa tatu. Naomba nisome ule wa pili. Daudi akawapeleka hao watu vitani, theluthi moja chini ya mkono wa Yoabu na theluthi ya pili chini ya mkono wa Abishai mwana wa Seruya nduguye Yoabu.
Na theluthi ya tatu chini ya mkono wa Itai Mgiti. Mfalme akawaambia watu, bila shaka mimi mwenyewe nami nitatoka pamoja nanyi. Hapa ni Mfalme Daudi anapeleka watu vitani, alafu akawaambia siwaachi mwende wenyewe, mimi nataka na mimi nitoke nikapigane pamoja nanyi, maana lazima tupigane tupate ushindi. Haleluya! Mstari ule wa tatu inasema, lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu, lakini wewe u wa thamani. Anasema lakini wewe u wa thamani kuliko watu 10,000, kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hiyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Haleluya! Yaani watu wanajua Mfalme Daudi yeye ni wa thamani kuliko watu 10,000. Kuliko watu elfu ngapi? Kuliko watu elfu ngapi? Unafikiri watu 10,000 ni hapa na wapi? Alafu mtu mmoja ni wa thamani kuliko hao wote. My God. Yaani mtu mmoja ni wa thamani kuliko watu 10,000. Sijui kama uliwahi kuona hata watu 500 wakiwa wamekusanyika mahali pamoja. Alafu peleka 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 10,000, alafu unalinganishwa na wewe. Oh my goodness. Thamani yangu ni kubwa sana. Haleluya. Lazima niulinde uthamani wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima nilinde kinachonipa mimi thamani. Sema amina. Sema amina. Kuna watu mko mahali hapa na kizazi hichi hakitapita mpaka kiwaone mmeingia kwenye fahari yenu kwa jina la Yesu. Kuna watu mko hapa na watu hao walioko hapa hawataachana na nyie mpaka waone mmeingia kwenye kile Bwana alichowaandalia. Kuna watu wataanza kuendesha magari hapa mbele ya macho ya watu hawa hawa waliosikia watu wakiambiwa walinde uthamani wao. Kuna watu wataingia kwenye nyumba zao, wataonekana wakifungua nyumba zao na watu hawa hawa wanaosikiliza hapa. Na kuna watu wengine ambao hawata acha kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine walio kama mahali hapa. Sema amina. Uthamani wako ndio wewe. Hebu sema uthamani wangu ndio mimi. Out of that you are nothing. Na aliyekupa thamani ni Mungu mwenyewe. Alafu ndipo watu waone uthamani baada ya Mungu kukupa wewe thamani. Lakini kabla ya wewe kupewa thamani na Mungu, utakuwa kitu cha kudharauliwa, utakuwa kitu kisichoonekana. Ndio maana leo kuna watu wamesoma na masters lakini no job. Wametafuta kazi lakini no job, hawapati nafasi za kazi, hawapati kuajiriwa. Sio kwamba hazitangazwi hizo nafasi, zinatangazwa, lakini wao hawaonekanagi kwa sababu thamani imeondoka. Tunamkesha siku ya Christmas, mkesha wa kuamkia Christmas. Nisikilize vizuri sana. Ule mkesha utarudisha uthamani wa kila mtu kabla ya kumaliza mwaka kwa jina la Yesu. Mwaka mpya utaanza na mambo mapya. Waliokuwa wakutafutaji wataanza kukutafuta, wataanza kuulizia namba zako za simu kila mahali, watakutafuta. Waliokukataa watakutafuta ulipo. Nataka nikwambie, waliomkataa Yusufu wakamuuza, walienda kumtafuta mpaka Misri. Saa inakuja kwa jina la Yesu, ni mwaka kesho. Ni mwaka kesho kwa jina la Yesu. Wale waliokuwa wanakuona wewe hufai kwa lolote, wataanza kuona unafaa kwa lolote. Wataanza kuona unafaa kwa lolote. Na nisikilize vizuri sana, nisikilize vizuri, unanisikiliza. Hii thamani ya Mungu itaanza kuinuka juu yako. Utaanza kuona watakaotiwa chini yako wa kwanza ni ndugu zako. Nisikilize vizuri. Hakuna kikao kitakachofanyika bila wewe kuwepo. Watataka wewe uwe msemaji, sema amina. Watataka wewe uwepo katika kufanya maamuzi, sema amina. Kwa sababu Mungu anaenda kukuheshimisha. Hata kama kuna mtu mwenye pesa mpaka ananukia pesa akipita, hatakuwa kitu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina kubwa. Mungu atakuheshimisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu atakuheshimisha kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu atakuheshimisha kwa jina la Yesu aliye hai. Aliye mkubwa na mdogo atakuheshimu wewe kwa jina la Yesu. Kwa Sababu wewe ni wa thamani machoni pa Bwana. Hebu sema, mimi ni wa thamani machoni pa Bwana. Daudi anaambiwa usitoke pamoja nasi, tafadhali baki mjini, maana sisi tutakapopigwa tukikimbia haitakuwa kitu kwa hao watu, lakini tukipigwa tukafa huko vitani sio kitu, hata tukauawa elfu ngapi sio kitu, lakini wewe ni wa thamani kuliko watu 10,000. My goodness, ni wa thamani wewe kuliko watu 10,000. Familia inawezekana ikukuona wa thamani, lakini this is a spiritual declaration. Hili ni tangazo la kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima thamani yako itainuka, lazima thamani yako itaonekana. Walikuona si kitu, sasa wataona wewe ni kitu. Sema amina kubwa. Tunza uthamani ulio nao. Amen, amen. Okay, hebu angalia uthamani wako ni nini kinaweza kikauharibu uthamani wako? Ni nini kinaweza kikasababisha uthamani wako upotee? Maana uthamani wako ndio wewe. Hebu sema, uthamani wangu ndio mimi.
Uthamani wangu ndio mimi.
Kwa hiyo kama uthamani wako ndio wewe, imekupasa kuulinda uthamani wako, kutunza uthamani wako, ili kwamba Mungu akufikishe pale alipokuandalia tayari. Tusome kwanza Kutoka sura ile 23 mstari wa 20 hadi 23. Kitabu cha Kutoka utumwani, kitabu cha Kutoka kwenye mateso, kitabu cha Kutoka kwenye kudharauliwa, kitabu cha Kutoka kwenye tabu za dunia, kitabu cha Kutoka kwenye mateso na historia mbaya. Kitabu cha Kutoka utumwani sura 23, tusome mstari wa 20 hadi ule mstari wa 23. Neno la Bwana linasema hivi: Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Narudia sentensi. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea. Hebu sema, kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Rudia tena kwa nguvu. Sema, kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Sasa some of you are here right now. Mpo hapa. Lakini ninyi sio hapa, sio wa taifa hili la Tanzania. Kuna watu mpo hapa, Mungu amewatengenezea Marekani, pawe ni mahali penu pa kukaa. Wengine Mungu amewatengenezea Uingereza. Wengine Mungu amewatengenezea kao lenu kuwa Afrika Kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili uweze kufika hapo, Bwana ametuma malaika akulinde na kukuongoza.
Amina.
Uko tayari? Kama uko tayari sema amen kubwa. Kama uko tayari sema amen kubwa. Hebu sema, kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Kuna mahali Bwana amenitengenezea.
Rudia tena, kuna mahali Bwana amenitengenezea. Sasa wengine wametengenezewa mahali pao hapa hapa, wengine wanatakiwa kwenda kukaa Ikulu wafanye kazi pamoja na rais. Wametengenezewa mahali na Bwana, sema amina. Kuna wengine wametengenezewa bungeni wakakae watunge sheria, wako hapa hapa wananisikiliza saa hii. Neno hili likakamate moto kwenye nafsi yako, kwenye roho yako, likakuze imani yako, ukatembee kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna mahali umetengenezewa na Bwana, wengine wametengenezewa na Bwana wakawe katika nchi hizi za East Africa, wakawe viongozi kule, wakawe katika lile bunge, wakawe wanasheria huko. Bwana amekutengenezea mahali, kuna mahali Bwana amekutengenezea, lakini unapaswa kujilinda ili uthamani wako usipotee. Amen. Kumbe mahali ambapo nimetengenezewa, Mungu ametoa malaika ili anilinde njiani na kuniongoza nifike pale.
Amina.
Jesus. Oh my God. Nataka hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu, na kama mahali pangu sio hapa, unipeleke hapo uliponiandalia. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Mmoja anaweza akaninunia akasema, mbona unaomba utolewe hapa pastor? Mimi nasema kama sio hapa Mungu amenitengenezea. Kama Mungu amenitengenezea Marekani, I'm ready. Niko tayari kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Maana hapo ndipo penye baraka yangu. Sema amina. Usiniambie utabakije, Mungu atamleta huyo aliyemwandalia hapa. Sema amina kubwa. Huyo aliyetengenezewa hapa atakuja yeye. Kama mimi ni wa Afrika Kusini, napenda Afrika Kusini. Hebu mpe Yesu makofi yako mazuri sana.
Kufaa. Ndipo penye heshima yako, ndipo penye baraka yako, ndipo penye kibali chako, ndipo penye kiti chako cha enzi. Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri. Wengine wametengenezewa mahali na Bwana katika nchi hii wawe na makampuni. Hebu sema niko tayari.
Niko tayari.
Nasikia kuna kitu kiko ndani ya mtu. Hebu kamata moyo, kamata moyo wako, sema Bwana Yesu, niko tayari, niko tayari kupaendea pale uliponitengenezea. Nipo tayari e Bwana kupaendea pale uliponitengenezea. Rudia tena, nipo tayari e Bwana kupaendea pale uliponitengenezea. Ile miliki ulionifanyia tayari, niko tayari kuimiliki kwa jina lako, niko tayari kuimiliki kwa jina lako. Hebu sema kwa jina la Yesu, naondoa kile kizuizi kinachonizuia, nakiondoa kwa jina la Yesu ali hai. Hebu kiondoa, kiondoa, kiondoa kwa dakika moja, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu ali hai. Ninaondoa hicho kizuizi kinachonizuia nisimiliki ile baraka kwa jina la Yesu ali hai. Pale nilipotengenezewa na Bwana, niko tayari kupaendea kwa jina la Yesu ali hai. Ninaondoa kizuizi cha kiroho, ninakiondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninaondoa hicho kizuizi kwa mamlaka ya jina la Yesu ali hai. Kizuizi kinachozuia nisipaingie pale Bwana aliponitengenezea, ninakiondoa, ninakiondoa, ninakiondoa. Can you be faithful? Hebu kuwa mwaminifu katika hilo. Naomba, omba, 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 ondoa kile kizuizi cha kiroho kinachozuia usiende, kizuizi kinachozuia usifikie hilo lengo, kwa jina la Yesu ninakiondoa, ninakiondoa kwa jina la Yesu ali hai. Right now, kwa jina la Yesu ali hai, ninakiondoa right now, right now, right now, right now, right now, kwa jina la Yesu ali hai, ninakiondoa hicho kizuizi, kizuizi kinachozuia nisiingie mahali Bwana aliponiandalia baraka yangu, ninakiondoa, ninakiondoa kwa imani, kwa jina la Yesu ali hai. Can you raise up your voice? Raise up your voice and pray. Pray, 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 pray. Omba pale ulipo. Ondoa hicho kizuizi. Hicho kizuizi kinachozuia usiwe milionea. Ondoa hicho kizuizi kwa jina la Yesu. Right now, right now, right now. Kwa maombi yote yanawezekana. Ondoa kwa jina la Yesu. Ondoa kwa jina la Yesu. Raise up your voice. Inua sauti yako iliyojaa mamlaka. Tangaza na kiondoa. Tangaza na kiondoa kile kizuizi, ule upinzani wa kiroho ninauondoa. It is right now, right now, right now. Nataka kuwa kile Bwana alichokusudia niwe. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana-kondoo, ewe kizuizi uliyenizuia, ninakuondoa sasa. Washa moto, washa moto, washa moto. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka. Inua sauti yako pale ulipo. Yes, yes. There is something. Kuna kitu kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Something is taking place in the spirit. Kuna jambo linaendelea. Ondoa kile kizuizi. Kuna mahali unatakiwa kupaingia, mahali palipo na heshima yako, mahali palipo na utajiri wako. Hebu kataa maisha yasiyo yako, tangaza yasiyo maisha yangu. Kataa, sio haya maisha Bwana alitaka niwe nayo. Ninayakataa, ninayakataa kwa jina la Yesu, ninayakataa kwa jina la Yesu. Haya siyo maisha yangu. Oh my God, sio haya maisha yangu, ninayakataa. Hii sio hadhi yangu, hii sio hadhi yangu, hii sio hadhi yangu. Yesu alikufa msalabani, akaniheshimisha, akanipa jina jipya. Oh, kwa damu ya Yesu leo ninaitwa mwana wa Mungu, leo ninaitwa mwana wa Mungu. Oh, adui, achia! Hii sio hadhi yangu, hii sio hadhi yangu, hii sio hadhi yangu. Kwa jina la Yesu ali hai. Raise up your voice, raise up your voice and pray, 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 pray. Yes, pray, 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 pray. Continue with prayer. Continue with prayer. Go deep, go deep, go deep. Oh, it is right now. Kwa jina la Yesu ali hai. Leo shetani unaachia tu. Oh, unaachia hiyo nafasi. Leo unaachia yale maisha yangu yaliyo bora. Kwa jina la Yesu ali hai. Yes, raise up your voice. Inua sauti yako. Rudisha nafasi yako. Rudisha heshima yako. Narudisha kwa jina la Yesu. Rudisha uthamani uliopotea. Tangaza, narudisha ule uthamani. Narudisha ule uthamani wangu. Uthamani wa familia uliopotea. Uthamani uliopotea. Ninaurejesha. Ninaurejesha. Narejesha ile thamani yangu iliyopotea kwa jina la Yesu. Yes, yes.
Can you clap for Jesus? Hebu mpigie Yesu makofi yako mazuri ya ushindi pale ulipo. Mpe Yesu tena makofi ya utukufu pale ulipo. Sit down. Unaweza usielewe hichi kitu tunachokizungumza kama utafikiri kwa kina. Sio vyema mtu kufanya kazi na asipate faida. Sio vyema mtu afanye biashara asione matokeo ya biashara yake. Lazima pawe na nguvu nyingine inayopigana kuzuia hicho cha kiungu kisitokee. Na ili uweze kukiondoa hicho kinachopigana, lazima uwe na deep prayer. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani uwe na maombi ya kina, sio ya kubabaisha babaisha. Ndio maana sasa unaweza kuwa uwezi kufanya vizuri ukiwa nyumbani, lakini ukiwa hapa utaongozwa uingie kwa kina kwa sehemu. Sema amina. Kwa sababu kufanikiwa ni lazima. Yesu alitoa uhai wake ili mimi na wewe tuishi kwa furaha, tufurahie Mungu tukiwa hapa duniani. Sema amina. Kwa hiyo imeandikwa atatuma malaika atangulie mbele yako. Angalia sharti la msingi wanalopewa, mstari wa 21. Jitunzeni mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie hasirani, maana hata wasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Lakini ukisikiliza sauti yake kweli, watesi wa watesi wako, kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Sema amen. Sema amen. Ukisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, Mungu atakuongoza, atatuma malaika atakayekutangulia, naye atakufikisha kwa Marekani, atakufikisha kwa Mwingereza, atakufikisha kwa Msauzi, atakufikisha kwa mataifa yote ya dunia, kwa Mfaransa, kwa Muitali atakufikisha, naye atakatilia mbali, alafu atakupa wewe mteule wake. Anasema, nimetoa mataifa kwa ajili yako, nimetoa watu kwa ajili yako, kwa kuwa wewe u wa thamani kwangu. Sema amen. I'm praying for somebody. Nasikia roho yangu ikimwombea mtu mmoja ambaye anatakiwa kuvuka mipaka ya nchi. Navunja hiyo roho inayomzuia. Nasikia roho yangu ikilia kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anatakiwa kupita kwenye anga hili na kuingia anga la mataifa mengine. Mungu amekupa kwa jina la Yesu. God has given it to you. Say amen. Say amen. Sema amen. Kawe kwako sawa sawa na imani yako. Unajua utaweza kujua namna ya kutunza kile ulichobeba kama hujajua thamani yake. Unless you know its value, ndio utaweza kuanza kukitunza. But before that, wewe utaishi maisha tu ya kawaida kama wanadamu wengine, lakini nataka nikwambie wewe sio kawaida. Wakipigana na wewe hawatakushinda, watapambana na wewe hawatakuzuia, watashindana na wewe lakini hawatakushinda. Lakini kwa uhakika saa ya Bwana itakapofika utamiliki hicho Bwana alichotaka umiliki. In Jesus mighty name. Na kuombea upate nguvu ya kukifikia kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akupe nguvu ya kukufikisha hapo unapotakiwa kwenda kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa chakula hichi cha kiroho nilichokulisha leo kwa neema ya Bwana, kikakupe hatua elfu, kikakupe hatua elfu zaidi, kikakupe hatua elfu, ufikie hiyo baraka yako, ufikie huo baraka wako. Asiwepo Mhiti wala Mwamori atakayesimama mbele yako. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Ikawe kwenu kama mlivyoamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe sio mtu wa kawaida. You are extraordinary person. Extraordinary, not ordinary. Wewe sio mtu wa kawaida kabisa. Hebu jitamkie, mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Rudia tena, mimi sio wa kawaida.
Mimi sio wa kawaida.
Usipojua kukiri kwa kinywa chako, wokovu hautokei. Wokovu unatokea baada ya kuamini kwa moyo, alafu ukakiri kwa kinywa. Kuamini kwa moyo kunapelekea wewe kuhesabiwa haki. Kuhesabiwa haki ni pale Mungu anaposema this is your right. Hii ni haki yako, gari ni haki yako, nyumba ni haki yako, huyo mchumba unayemtaka ni haki yako, Watoto unaotaka ni haki yako. Haleluya.
Amen.
Natangaza kwa jina la Yesu. Hebu sema amen.
Amen.
Natangaza tena kwa jina la Yesu aliye hai. I declare in the mighty name of Jesus.
Amen.
I declare and decree in the mighty name of Jesus. Ninaitangaza na kuiamuru kwa jina la Yesu aliye hai kwamba itatokea kwako. Mwaka huu umepita kwa misukosuko, lakini mwakani ni mwaka wa asali, mwakani ni mwaka wa mafuta, mwakani ni mwaka wa kunyonya. Utamiliki na kutawala kwa jina la Yesu aliye hai. Utafika pale Bwana alipotaka ufike. Haijalishi umepigana kiasi gani, haijalishi ulianguka kiasi gani, haijalishi ulishindwa kiasi gani, lakini utafikia ile Bwana aliyotaka ufikie. Kuna mahali Bwana amekutengenezea, mahali pazuri, mahali utakapostarehe, mahali utakapofurahia. Naamuru nguvu ikujilie ya kutembea mwendo wa kibingu, upaingia hapo Bwana alipokutengenezea. Pokea spidi ya kibingu kwa jina la Yesu. Pokea spidi ya kiungu kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea spidi ya kiungu kwa jina la Yesu aliye hai. Utembee na ufikirie baraka wako. In Jesus' mighty name. Say amen. Say amen. Say amen. Huyo anayepigana na wewe atakuja kukutafuta alafu atakuona tena. Lakini kila aliyepigana, kanuni ya kimungu iko hivi. Kila aliyekupiga Mungu atamleta baadaye.
Amen.
Umenisikia vizuri?
Amen.
Kila aliyekupiga, kila aliyekupinga, kila aliyekukataa Mungu atamleta baadaye. Unajua kwa nini? Biblia inasema nitakuwa mtesi wa watesi wako. Unajua anayekuzuia sasa hivi usiingie kwenye baraka yako, ukishaingia Mungu atamleta kumuonyesha ili naye amtese moyo wake. Umeelewa vizuri sasa? Umeelewa vizuri sasa? Kuna gari liko mbele yako linakuja kwa jina la Yesu. Vitu vyote vinaanza kwa imani, havianzaji tu from nowhere, vinaanza kwa imani, na kwa imani mwenye haki ataishi. Haleluya. Jitunze, linda, tunza uthamani wako.
Amen.
Hebu sema nitautunza uthamani wangu. Hebu sema kile Mungu alichoniwekea ndicho kinachonipa thamani.
Kile Mungu alichoniwekea
Ndio hivyo unasemaje? Hebu sema kile Mungu alichoniwekea ndicho kinanipa uthamani.
Kile Mungu alichoniwekea ndicho kinanipa uthamani.
Nami nasema Mungu amekuthamini na kukuheshimu sawa sawa na neno lake. Say I receive in Jesus mighty name. Hebu sema napokea kwa jina la Yesu. Hebu sema nalipokea hilo neno kwa jina la Yesu. Sema tena nalipokea hilo neno kwa jina la Yesu. You don't understand. Wakati unaposema I receive, it means I receive that word. Ukishapokea lile neno kiroho linaenda kufanyika mwili sasa. Kama Mungu alisema unamiliki gari, ukasema napokea kwa jina la Yesu, lile neno ukishalipokea linaenda kujizalisha sasa kutokea gari halisi. Amen. I say you are blessed. Nasema umebarikiwa kwa jina la Yesu. Nasema umebarikiwa kwa jina la Yesu. Nasema umebarikiwa kwa jina la Yesu. Watu wakamwambia Daudi, usiende pamoja nasi, maana sisi tutakapofukuzwa hatutakuwa kitu, na tutakapopigwa hatutakuwa kitu, lakini wewe ni wa thamani kuliko watu 10,000. Mungu wangu akuheshimishe Arusha kwa jina la Yesu. Mungu wangu akuinue Arusha kwa jina la Yesu aliye hai. Akuinue Tanzania kwa jina la Yesu aliye hai. Akuinue kimataifa kwa jina la Yesu aliye hai. Uonekane thamani yako kwa jina la Yesu. Hautabakia kama ulivyo. Hautabakia kama ulivyo. Angalia, dhambi, uthamani wako waweza kupotea kwa sababu ya dhambi. Ili ulinde uthamani wako, utapaswa kukimbia na kukaa mbali na dhambi. Uthamani wa mtu unaweza kuharibiwa kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni poison. Dhambi ni mlango Unaolazimisha cha kiungu kikimbie. Dhambi ni mlango unaoleta uharibifu wa kuharibu kile cha kimungu kwako. Dhambi inasababisha thamani yako kupotea, na thamani yako ikishapotea umekuwa bure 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 kabisa. Hebu sema dhambi ni mbaya. Rudia tena, dhambi ni mbaya. Rudia tena, dhambi ni mbaya. So, sehemu ya kwanza ya kulinda uthamani wako, make sure that you live holy life. Ishi maisha matakatifu. Unataka kuwa kile ambacho Mungu ametaka uwe, make sure that you live holy life. Na sio kazi ngumu. Kupanga ni kuchagua, na kuchagua kunahitaji ufanye uchaguzi sahihi. Ukichagua kuishi maisha ya ushindi, utashinda. Ukichagua kuishi maisha ya kushindwa, hakika utashindwa. Lakini nakuombea wewe ili uweze kushinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Nakuombea tena kwa jina la Yesu upate kushinda.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Angalia. Tukisoma Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi 18. Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi 18. Hebu tuangalie uthamani unavyoweza kupotea. Uthamani unavyoweza kupotea. Mwanzo 20, na nitakusomea mstari wa kwanza hadi 18, yani sura nzima. Biblia inasema, Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa katika Kadesh na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Mfalme wa Gerari Abimeleki ametuma watu kumchukua mwanamke wamletee ambaye ni mke wa mtu. Alipoletwa mwanamke huyu anaitwa Sara, Biblia inasema Mungu alimtokea Abimeleki mfalme wa Gerari usiku akamwambia, umekufa, umeshakufa Abimeleki, kwa sababu ya huyu mwanamke wa mtu ulimchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia jinsi ambavyo uthamani wa mtu unaweza kupotea. Mstari wa 4. Basi Abimeleki alikuwa hakumkaribia, hakuwa amemkaribia huyu mwanamke. Akasema, "E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi." Yaani maanake niliuliza, nilifanya hivi. Mungu akamwambia katika ndoto, akamjibu tena kwenye ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi, usinitendee dhambi. Kwa hiyo sikukuacha umguse. Basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii. Huyo mtu mtu mwenye mke huyu ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa wewe na watu wote ulio nao.
Listen carefully. Mungu amemtokea sentensi ya kwanza, amemwambia umekufa. Alafu sentensi ya pili anamwambia mrudishe akuombee upate kuishi. It means ameshakufa. Lakini anamwambia usipomrudisha uwe na uhakika utakufa wewe na watu wa nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sentensi tata hapa. Amemwambia umekufa tayari, alafu anamwambia hivi, huyo mtu ni nabii atakuombea ili upate kuishi, maana umeshakufa. Lakini anamwambia tena, usipomrudisha uwe na uhakika utakufa wewe na nyumba yako. Hapa ni mauti mbili zimezungumzwa. Anazungumza uwezo wa kiroho na uwezo wa uhai wa kimwili. Anamwambia umekufa kwa sababu kufa ni kutengana. Roho ya mwanadamu ina ushirika na Mungu, na mtu anapotenda dhambi, Ezekiel amesema roho ile itakayotenda dhambi ndio itakayokufa. Maana yake roho iliyotenda dhambi itatengwa na Mungu, haitakuwa na direct contact na Mungu. Mungu alikuwa anakutokea kwenye ndoto kukuonyesha mambo mengi, lakini tangu ulipotenda dhambi huoni tena kitu chochote. Ukilala huoti tena. Ulikuwa unapata maono lakini hupati tena. Ulikuwa unasoma neno unasikia sauti ya Mungu ikizungumza kupitia neno, lakini sasa hivi husikii tena, kwa sababu tangu ulipotenda dhambi ulikuwa mfu. Haleluya.
Amen.
Dhambi inaondoa uthamani. Hebu sema dhambi inaondoa uthamani.
Dhambi inaondoa uthamani.
Hebu ongea kwa sauti zaidi. Hebu sema dhambi inaondoa uthamani.
Dhambi inaondoa uthamani.
Okay. Mstari wa 8. Abimeleki akaamka asubuhi na mapema, akawaita watumwa wake wote, akawaambia maneno hayo yote masikioni mwao, na watu hao wakaogopa sana. Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini? Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu. Yaani hiyo taifa lilikuwa na tabia za uzinzi kiasi kwamba Ibrahimu ameingia pale na mke wake, anaogopa watamuua, alafu amchukue mke wake. Naye kweli ni ndugu yangu, binti wa baba yangu, ila siye mwana wa mama yangu, ndipo akawa mke wangu. Ikawa hapo Mungu aliponisafirisha kutoka nyumba ya baba yangu, nikamwambia, hii ndiyo fadhili yako utakayonifanyia kila mahali tuingiapo, useme huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki akatwaa kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi, akampa Ibrahimu, akamrudishia Sara mkewe, kama Mungu alivyomwagiza. Abimeleki akasema, nchi yangu iko mbele yako, kaa upendapo. Naye akamwambia Sara, tazama, nimempa ndugu yako fedha 1000, itakuwa kifunika macho kwako mbele ya wote walio pamoja nawe, nawe utakuwa na haki mbele ya watu wote. Ibrahimu akamwomba Mungu, Mungu akamponya Abimeleki na mkewe na wajakazi wake, nao wakazaa wana. Maana Bwana alikuwa ameyafunga matumbo ya watu wa nyumbani mwa Abimeleki wasizae kwa ajili ya Sara mkewe Ibrahimu. Tumpigie Mungu wetu makofi. I don't know if we have, sijui kama umeona picha hiyo. I don't know if you have seen this picture. Sijui. Yaani aliyetenda dhambi ni Abimeleki kwa kumtwaa mkewe mtu. Mungu alipoleta adhabu, adhabu ikampata Abimeleki na mke wake na wafanyakazi na watu wote walioko katika ufalme wake. Kukawa na roho ya utasa, hawakuweza kuzaa tena kwa sababu Mungu alifunga tumbo zao kwa sababu ya Sara mkewe mtu mwenye haki aitwa Ibrahimu. Lakini alipokubali kutii Abimeleki, akamrudisha mkewe.
Mtu huyu Ibrahimu alimwomba Mungu na Mungu akawakumbuka akawapa uzao. Sema amina.
Amen.
Sasa unaona kile kitu ambacho Mungu alimwambia Abimeleki, umekufa. Ni kweli walikufa, hawakuweza kuzaa. Waliishi wapo duniani lakini no children, kwa sababu walikufa baada ya dhambi. Uthamani wako utapotea, uthamani wako utakufa kama hutasikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yako. Kama wewe Mungu anatuma hata watumishi kusema na wewe na wewe ukashupaza shingo, utakufa. Leo watu wengi wanapitia maisha ambayo ni magumu sana, lakini maisha hayo yametokana na ukaidi na kiburi, hawakutaka kumsikiliza Mungu. Lakini wewe mwanangu unayenisikiliza, Mungu atakupa wewe roho ya utii na unyenyekevu.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Hautakuwa mkaidi wala hautapoteza utii, ili Mungu akutimizie ahadi zake, amtume malaika akufikishe pale alipokutengenezea. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Rudia tena, Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu. Huyu mtu bwana, kijana wa Kiebrania, alikuwa anajua thamani ya alichokuwa amebeba. Narudia tena, ndani ya Biblia kijana mmoja wa kabila la Kiebrania aitwa Yusufu, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Isaka, mwana wa Yakobo, alikuwa na kitu cha thamani ndani yake na alijua namna ya kukitunza. Huu thamani aliyokuwa amebeba haukuwa wa kwake peke yake, ulikuwa ni wa kwake na familia yake, watoto na mke wake, lakini wa kwake na taifa la Israeli, ndugu zake wote, lakini wa kwake pia na mataifa ya dunia yote yatakapokuja Misri baada ya njaa kuwepo kwa miaka 7, na yeye ndiye atakayewafadhili kutunza uhai wao dunia nzima. Sema amina. Kipawa hichi cha ajabu kiliwekwa ndani ya kijana huyu wa Kiebrania, na kijana huyu wa Kiebrania alijua uthamani wa hicho alichokibeba, kwa alijitunza maisha yake yote ili kwamba ule uthamani wake usipotee. Alipita kwenye majaribu mengi, alikutana na changamoto nyingi, lakini alisimama kutunza uthamani wake. Tumpigie Yusufu makofi mazuri. Hebu tujifunze kidogo, tuone aliwezaje kutunza hiyo. Tusome kitabu kile cha Mwanzo, ile sura ya 39, na tutasoma mstari wa kwanza hadi wa 9. Mstari 9 tu. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 9. Biblia inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Hebu sema Bwana akawa na Yusufu. Sema basi vizuri. Sema Bwana akawa na Yusufu, naye akastawi. Naye akafanyaje? Napenda maneno ya Kiingereza zaidi, yanazungumza vizuri zaidi. Yanasoma hivi: And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian. Anasema and he was prosperous man. Hilo neno nimelipenda sana. Alikuwa mtu mwenye mafanikio, a prosperous. Lakini alikuwa kwenye nyumba ya bwana wake ambaye ni Misri. Nataka nikueleze neno hili likusaidie kabla sijaendelea mistari inayofuata. Hata wakikuuza, hata wakikufukuza, hawawezi kukunyang'anya uthamani wako. Ukiondoka unaondoka na package ya uthamani wako ndani yako. Sema amina kubwa. Haleluya. Hebu Sema Yusufu alikaa kwenye nyumba ya Misri. Rudia tena, Yusufu alikaa kwenye nyumba ya Misri. Okay. Kwa hiyo alifanikiwa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye. Hebu sema Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Okay. Sasa Bwana alikuwa pamoja na Yusufu kwa sababu Yusufu alikataa maisha ya dhambi. Kinachotutafuna sisi ni dhambi. Tunamfukuza Mungu mbali na sisi kwa kutenda dhambi. Lakini Biblia inasema mkataeni, mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Tunamkaribia Mungu kwa maisha matakatifu. Holy life. Holy life. Usikubali kuanguka anguka kama mtu mwenye kifafa. Usikubali kuanguka anguka kwenye dhambi kama mtu mwenye kifafa. Kwa sababu kuanguka kwako kwenye dhambi mara moja kunaua mbaraka mkubwa kwenye maisha yako. Msikilize Mungu anachosema. Umenisikia vizuri? Tuendelee mstari wa tatu. Mstari ule wa tatu unasema hivi. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yaani yule bosi wake akaona kwamba Mungu yuko pamoja na Yusufu na tena Mungu anafanikisha mambo yote mikononi mwa Yusufu. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mungu akabariki nyumba ya Misri kwa sababu ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Ndivyo utakavyokuwa wewe. Narudia tena. Ndivyo utakavyokuwa wewe kwa jina la Yesu. Kinachosababisha kampuni stawi ni mtu. Kinachosababisha kampuni ife ni mtu. Kinachosababisha shirika listawi ni mtu. Kinachosababisha shirika lizorote ni mtu. Kinachosababisha familia istawi ni mtu. Kinachosababisha familia idhoofike ni mtu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulichoamua leo kina matokeo kesho. Maisha unayoishi leo ni matokeo ya uchaguzi uliofanyika jana, na kesho yako inatokana na kile ulichochagua leo. Ukiamua leo seriously kuacha dhambi, from today utaanza kupokea baraka ya Mungu. Kule ulikotokea sio kitu, lakini from now kuendelea ndicho kitu cha thamani kwako. Make decision today. Fanya uamuzi leo. Sema amina. Sema amina. Mungu ataangalia ulikotoka. Mungu ataangalia from this moment. Amen. Amen. Okay. Hebu tumalizie pale. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu, mbaraka wake ukawa pale kwa sababu ya Yusufu akabarikiwa vitu vyote vilivyokuwepo mpaka mashamba yakabarikiwa just because of Joseph. Mstari wa 6. Akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Yaani huyu Misri akaachia kila, yaani hajui habari za mashambani wala habari za mifugo wala habari za maduka wala nini, anajuaga tu habari ya kile chakula anacholetewa anakula. Hicho tu ndicho anajua. Mambo yote kamwachia Yusufu. Mungu wangu akupe kibali cha namna hii kwa jina la Yesu. Mungu wangu akupe kuaminiwa kwa namna hii kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali kilichotukuka cha namna hii mbele ya mtu yeyote, mbele ya shirika lolote, mbele ya kampuni yoyote, ndani ya taifa na nje ya taifa. Mungu akupe heshima iliyotukuka namna hii. Sema amen. Yaani utawala mkubwa namna hii kasahau kila kitu. Hajui tena kitu anajuaga, yaani kitu anachojua tu ni hicho alichokula. Hicho chakula tu anachokula, hajui kitu kingine. Vitu vyote bosi ni Yusufu. Mstari wa 7. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, Akamwambia lala na, lakini akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Mstari wa 9 na wa mwisho, hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi. Yusufu anasema hakuna aliye mkubwa katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe. Yaani Yusufu anaongea vizuri sana. Yaani hakunizuilia chochote kwenye nyumba ila amenizuia tu wewe. Wewe tu ndio nimezuiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anamwambia mama bosi wake kwamba bosi hakunizuia kwa kitu chochote. Nikitaka kuku na kula, nikitaka mbuzi na chinja, nikitaka kunywa soda ya baridi na kunywa, nikitaka juisi na kunywa, nikitaka mayai na kaanga na kuchemsha. Bosi wangu hakunizuia chochote ila amenizuia wewe tu. Haleluya. Haleluya. Maneno ya mtu anayelinda cha thamani. Ila wewe, kwa kuwa wewe u mke wa mkewe, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yusufu anasema, nawezaje kufanya ubaya huu mkubwa namna hii alafu nikamkosa? Ukiendelea kusoma hicho kisa utaona majaribu hayo yaliendelea kwa Yusufu. Akamatwa kwa nguvu, akaamua kuvua nguo, akakimbia bila joho lake, bila nguo yake, akakimbia. Lakini anajaribu kulinda uthamani wa kitu alicho nacho. Utaona alikuja kuchukuliwa, akasingiziwa, akatupwa gerezani. Lakini Biblia inaniambia hata alipokuwa kule gerezani, Mungu alikuwa pamoja naye. Akaona Mungu akamfadhili, akampa kibali kwa nyapara wa gereza. Nyapara wa gereza akamfanya kuwa msimamizi kule gerezani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa ya Bwana ilipofika, Mungu alituma mwokaji na mnyoshaji waliokuwa wamefanya makosa katika nyumba ya mfalme waletwe gerezani. Walipokuwa kule gerezani, Roho wa Bwana aliyekuwa anakaa pamoja na Yusufu aliwaotesha ndoto mwokaji ule na mnyoshaji, alafu akampa Yusufu tafsiri, akawatafsiria ndoto hiyo wakiwa gerezani, ili wawe mlango wa Yusufu kutoka gerezani, maana saa yake ya kuiendea baraka aliyobeba, saa yake ya kwenda kuendea uthamani aliyoubeba na kuutunza kwa muda mrefu imekaribia. Haleluya. I'm telling you this, be very careful. Kuwa mwangalifu sana. Haya mateso na mapito ulio nayo ni ya kitambo kidogo sana. Kama utakubali kuvumilia kwenye hayo mapito na kuwa mwaminifu, mapito haya na mateso haya ni kwa kitambo kidogo, lakini furaha yako iliyotukuka haina mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Am I talking to somebody? Say amen. Say amen. My God. Mapito kazi yake ni kukutengeneza ufae. Mapito na majaribu kazi yake ni kukuandaa uwe good product, uwe bidhaa nzuri. Sema amina. Uwe mtu anayefaa, maana hilo shirika unaloenda kulianzisha ni shirika kubwa. Kabla hujalifikia, Mungu atakutengeneza. Mungu alimpeleka Musa kwa kuhani wa Midiani aliyeitwa Yethro. Katika mji huo mzee Yethro alikuwa amezaa watoto 7 na wote ni mabinti, hakuwa na mtoto wa kiume hata mmoja. Alikuwa na mifugo mingi, ukizingatia alikuwa ni kuhani. Kwa hiyo Musa alipelekwa akawa mchunga kondoo kwa mzee Yethro, kupanda milimani na kila mahali kuzunguka nao, akampitisha kwenye milima na mabonde, kwenye ukame, kwenye kiangazi, kwenye matatizo mengi, akimwandaa kwa ajili ya kundi kubwa la Bwana linaloenda kuchukuliwa kule Misri na litapita jangwani. Mpigie Mungu wetu makofi. Alipokuwa na Musa katika kulisha kondoo za mzee Yethro, alikuwa anamtengeneza na kumwandaa kwa ajili ya kazi kubwa aliyozaliwa kwayo. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo Leo yakawa ni sehemu ya kukutengeneza, yakawa ni sehemu ya kukunoa, ikawa ni sehemu ya kutengeneza kesho yako iliyotukuka au kesho yako iliyo bora kuliko leo. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Saa yako ikifika, historia hii ya sasa itakumbukwa. Saa ya Yusufu ilipofika, hakukumbuka mambo ya gerezani. Saa ya Yusufu ilipofika, hakukumbuka makosa aliyomtendea mkewe Potifa, maana alikuwa ni waziri mkuu, angeweza akaamua mkewe Potifa akachukuliwe.